Ya ajali. Pia kiuchumi kwa kweli vyuma vilikaza.
Kubwa ni wakulima, uchumi yatasogea na uchumi.
Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dodoma, Mhashamu Beatus Kinyaiya, amewataka waumini wa jimbo hilo wanapofurahia sikukuu za mwaka mpya wajitahidi kuachana na mazoea ya kiutendaji na kiimani ili wafikie matarajio yanayokusudia. Pia waachane na mitazamo ya kupata mali kwa kupakwa mafuta au miujiza mbalimbali bila kufanya kazi. Ameyasema hayo wakati wa homilia yake ya mwaka mpya katika kanisa la Bikira Maria wa Fatima Mpwapwa. Kanisa hiyo ambayo iliambatana na utoaji wa kipaimara kwa vijana 99 na kufungisha ndoa 3. Amesema
Mbuzi tunafuga. Tunabaki na vile vimbuzi vyetu kidogo, mkia tu umebaki. Nasema na mbuzi. Na mbuzi safi wapo. Tradition, mazoea. Ah, bwana we, mbona mababu na bibi walifuga vimbuzi hivi tukaishi? Jamani, tuna uthubutu wa kufanya mambo vipya, mambo mapya. Kama Mama Maria alimsikiliza Mungu akijua kwamba Mungu ni mtaalamu hakosei, na sisi tusikilize wataalamu katika mambo mbalimbali, iwe ya kilimo, iwe ya afya, iwe ya ufugaji, iwe ya nini. Hivyo unamwinulia visigino, mama anaona inamuumiza, lakini haachi kusema mimi nabaki na Mwenyezi Mungu. Mpaka wanamuua mtoto msalabani, mama anaona, lakini habadiliki. Na ndio maana mtoto unapokufa bado mama anakwenda kukaa na mitume, anaendelea kusali, kwa sababu imani yake kwa Mungu ni pale pale, haidhuru alipita shida gani. Lakini mara ngapi tunapata changamoto tukasahau hilo, na tunasahau kwa degree. Wengine huwa tunaanza kuwa na wasiwasi sana, hivi kweli Mungu ananiona? Lakini kwa nini mimi tu ni fimefio? Kwa nini mimi ni mgonjwa? Kwa nini nyumbani kwetu ndio matatizo? Kwa nini ugonjwa kwetu tu? Hivi Mungu, huyu Mungu, Wengine tunaanza kuwa na wasiwasi. Hiyo ni wale wa degree ya chini kidogo. Sasa wanakuja ile degree ya juu, makonko wale. Au mnaambiwa kuna mhubiri mmoja hodari sana, nenda kwake bwana, utakanyaga mafuta, atakupa na maji ya kuja kunywa. Ukiondoka pale wewe gari unapata, nakwambia hapo hapo nyumba inashuka. Na watu bila kufikiri wanakwenda pale, wanaambiwa toa 100,000 hapa ndio sadaka yenyewe, ukirudi nyumbani gari ipo. Mmoja alikuwa alizidi kweli, alikuwa anawaambia waumini wake, anawahubiria kama wanavyohubiria, anawaambia ndani ya mwezi nawahakikishia mtaona magari. Kwa hiyo kwanza tufanye mazoezi ya kuendesha jin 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 kanisani kama nini, watu kama sisi jin jin jin. Anawaambia mkitoka hapa mpitie kituo cha mafuta mkaulize bei ya mafuta ya dizeli, kwa sababu nawahakikishieni mwezi ujao mna magari. Wale jamaa mwaka wa 6 huo bado wanapiga mguu pale na wazidi kuishia. Tusidanganyike. Simama kama Mama Maria. Unasema ndio kwa Mungu, simama na ndio yako, asikudanganye mtu. Na sisi naomba tuwe watakatifu kama Mama Maria. Tuwe watakatifu kama Mama Maria.
Dorothy Wagine na Elieza Mwalko ni waumini wa Kanisa Katoliki parokia ya Bikira Maria Fatima Mpwapwa. Wanatoa maoni juu ya mwaka uliopita, lakini matazamio yao kwa mwaka 2024.
Mshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutuvusha katika mengi mwaka 2023. Kwa kweli ulikuwa ni mwaka ambao Mungu ametukirimia mengi, japo umekuwa na changamoto mbalimbali, wenzetu wengine wamepata matatizo mbalimbali ya kiafya, wengine wamefariki, wameshindwa kuiona siku ya leo kama sisi. Kwa kila sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ya kiuchumi kwa kweli vyuma vilikaza, maisha yamekuwa magumu kwa kweli, tumepambana, lakini yote katika yote tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza mwaka 2023 na sasa tumeuona mwaka mpya, mwaka 2024. Atupe afya njema ya mwili na roho, atusaidie tuweze kupambana na changamoto mbalimbali za kimaisha, za kiuchumi, lakini pia aweze kutusaidia tuwe watu wa sala.
Kanisa Katoliki la Roma. Kwa upande wa tathmini ambayo ilikuwepo mwaka jana tukiangalia mwaka mpya wa mwaka jana na mwaka huu, imeonekana waamini wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Mwaka huu kumekuwa na mwamko mkubwa ambapo tunaona na Baba Askofu amekuja mwaka huu, na kwamba kuna vijana wetu ambao wamepata kipaimara, unaona, ambao ni wengi sana.
Lakini pia hata hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio wote, kuna watu wenzetu wengine ambao tulianza nao mwaka 2023 lakini leo hii hawapo. Kwa hiyo unapoona kuna watu ndio wanatoka, wengine hupo kwenye ibada, wapo watu wengi sana ambao wote walitamani wengine kuja kusali, lakini ambao tunamshukuru Mungu ambao leo sisi tumeweza kuja kusali hapa kanisani. Hali halisi ya kisiasa, kwa sababu kwanza mwaka huu tunaingia kwenye chaguzi mbalimbali ambao kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sasa tuendelee, kwa sababu sisi ni waumini na watu wengine, na mimi kwa sababu ni miongoni mwa watu wa siasa, watu waendelee kutuombea, waendelee kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wetu, akiwepo mheshimiwa diwani, akiwepo mheshimiwa mbunge wetu wa hapa, lakini na mambo mengine yote ya waamini, ili wajipange vizuri kwa ajili ya uchaguzi huu ambao unakuja wa serikali za mitaa mwezi wa 10. Ya kiuchumi, kiukweli kwamba tuseme bila kuficha kwamba kwa asilimia kubwa kwa wakazi wa hapa, kwa sababu asilimia kubwa ni wakulima, wakipata mapato au kipato kinachokuwa kizuri zaidi, basi naamini kabisa kwenye mambo ya kiuchumi yatasogea na uchumi utapanuka ndani ya maeneo yetu na ndani ya wilaya yetu. Shukrani sana.